Sana. Tunao wajasiriamali wetu, nafikiri mpita angalau waone shughuli wanazozifanya wanazochangia kwenye shughuli yetu. Karibu sana. Haya, tunaye mgeni wetu Mheshimiwa Naibu Waziri anaangalia shughuli zenu anazozifanya. Maelezo kidogo jamani. Kwanza.
Kwa jina ni kikundi cha Sunflower watu wenye ulemavu, tunatoka kata Ilala Bungoni. Tunafanya kazi ya kuseketa mikoba pamoja na mikanda na vitu vidogo vidogo hivi kama mchele.
Hiyo ni mikubwa sio kidogo. Hongereni sana.
Hongereni. Haya.
Haya, karibu.
Haya,
Na hizi na ndio nyewe wenyewe.
hapana,
Ah, sauti tofauti. Aha. Nani sasa anahusika au tuendelee? Tupe maelezo kidogo jamani. Haraka haraka ili tuwapitie wote.
Njoo.
Endelea na kina mama.
cha Segerea tunatengeneza vikapu vya migomba, vitenge,
Hiyo inatumia material gani?
migomba.
Migomba.
Hongereni sana kabisa.
Hatuna vitu vya kutupa sasa.
Eh,
Na mifuko ya nylon ile ambayo tunatumia.
Na huo ndio ubunifu wenyewe ambao umekuwa naibu waziri, unaona wizara yako namna ambavyo inawezesha kina mama.
Nimeiona kama tunaweza
ni masoko.
Kina mama kabisa kabisa.
tukiamua. Mama, tuendelee na mikakati
Hakuna mambo ya utegemezi sasa hivi.
kazi wenyewe.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Karibu sana.
Haya.
Hongereni.
Naona mambo ya shamba haya.
Kweli.
Tayari?
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Upande wako. Okay. Hongereni sana. Pumba, unga na wa muhogo wanapata. Haya.
Muhogo uko wapi?
Mwendee huko na sisi washabiki wa muhogo.
Karibu Karibuni. Mgeni rasmi. Hiki ni kikundi cha wanawake wenye ulemavu wa wote. Tunapatikana Chanika Kiligala. Tunajishughulisha na kilimo, ufugaji, lakini pia usindikaji wa matunda kama unavyoona tunavuna vitu kutoka shambani, mapapai, mahindi, unga wa muhogo, lakini pia tunajishughulisha na ukaushaji wa matunda kwa kutumia air blender. Pia tunajishughulisha na usagaji wa ng'ombe wa maziwa. Hii hapo tunaikausha kwa kutumia kifaa hiki hapa, na tukishamaliza kukausha tunatumia kama bio. Hii hapa ni nanasi ambayo imeshakauka. Tulipoikausha hivyo inaweza kukaa hata mwaka mzima bila kuharibika.
Wow.
Ndio, tumeshajisajili na sasa hivi tunauza kwenye kamati
Hongereni sana.
Hongereni sana.
Mpaka na Marekani tena iko vizuri.
Kazi iendelee.
Karibuni.
Mambo yanaonekana hapo mazuri.